Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Malengo Yetu TV? Leo niko maeneo ya Buguruni huku Buguruni Rozana, nipo ku explore Buguruni. Naitwa Navigator Chinduli. Na leo niko maeneo ya Buguruni, nimekuja ku explore Buguruni kama tulivyoweza ku explore maeneo mengine ya Dar es Salaam. Leo niko Buguruni na hapa nilipo ni Rozana. So cha msingi usiache ku like, ku comment, ku share na kusubscribe. Leo nipo Buguruni Rozana, ni moja kati ya vibrant area ambayo inapatikana Dar es Salaam. Katika Buguruni Rozana ni sehemu ambayo kuna soko maarufu sana la Buguruni ambalo watu wengi kutoka Kawe, Msasani na maeneo mengine ya Dar es Salaam hufika hapa kununua bidhaa mbalimbali kama vile matunda, matunda na bidhaa zingine. So usiache kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Leo niko maeneo ya Buguruni Rozana, kama unavyoweza kuona pale pameandikwa kabisa Rozana Complex. Ya, pameandikwa kabisa Rozana Complex, unaweza ukaona Buguruni hapa. Ya. So tuende pamoja, tutakufikisha mpaka maeneo ya sokoni. Maeneo ya sokoni na maeneo mengine. Ya. Lakini pia Rozana ndio kuna ofisi za Tigo hizi hapa kama unavyoweza kuona sasa hivi inaitwa Yas, Mixx by Yas. Ya, zipo hapa. Tigo Shop hapo hapo. Wanapatikana Rozana. So twenzetu. Hamna na rekodi huko. Yes, kwa hiyo nipo maeneo haya hapa ya Buguruni. Unaweza uka ni komentia hapo unakumbuka nini maeneo haya ya Buguruni. Yeah. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Yeah, tukaribie kufika subscriber wangapi? 1000 bado kidogo tu. So unaweza uka subscribe hapo ili tuweze kutimia. Yeah, nipo sokoni. Yeah. Huku bwana matunda ni bei rahisi sana kama soko la Tandika, na huku matunda ni bei rahisi sana. Unaweza ukaona embe hizo hapo, hizo bei rahisi sana. Kuna mananasi, maparachichi kwa bei yetu ile ile ya Uswazi. Hii ndio Buguruni wazee. Yeah. Yeah, niandikie hapo unakumbuka nini unapoona Buguruni. Lakini pia Buguruni imepitiwa na mradi huu wa mabasi yaendayo haraka hii hapa. Yatakuwa yanatoka mjini na maeneo mengine mpaka Buguruni pia. Ya, suni tu yataanza kufanya kazi. So ni sehemu ambayo inafikika pia kutokea maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam kuanzia Buza, Mbagala, Kawe, Msasani, unaweza ukafika Buguruni kutokea maeneo hayo kiurahisi kabisa. Kama nilivyokuambia ni soko maarufu sana la matunda ili hapa. Unaweza ukajionea mwenyewe, matunda ni mengi sana hapa. Ya, unaona mananasi hayo hapo hayo. Mananasi bei rahisi sana. Ya, ni kama sehemu zingine tu za jiji la Dar. Pia Buguruni nako vitu ni bei rahisi kabisa. So niambie wewe una historia gani na Buguruni? Unaniandikia hapo kisa kimoja wapo cha Buguruni ambacho wewe unakikumbuka. Ya, mi Buguruni sina historia nayo yoyote ile. Ya, leo nimekuja tu ku explore. So wewe unaweza ukaniambia hapo una historia gani na Buguruni? Unaweza ukaona mananasi hayo. Mananasi bei rahisi kabisa. Ya. Yanapatikana hapa Buguruni sokoni, na mimi leo ndo niko hapa Buguruni sokoni Nimekuja kukuonesha uzuri wa maeneo haya. So nikomentie hapo, unaweza ukaona mananasi hayo na hiki ni kituo cha mwendo kasi ambacho soon as possible kitaanza kufanya kazi. So unaweza ukaniandikia Buguruni bwana, mimi naweza nikakupa kisa kimoja hapa. Zamani miaka ya kama 5 nyuma, ilikuwa ndio stendi ya magari ya kwenda kwa ndugu zangu wale sio watani zangu kwa sababu ya Wazalamu ilikuwa ndio stendi ya kwenda kwao kwa Masaki Shamba, Dondwe na maeneo mengine, ilikuwa hapa stendi yao Buguruni. Yeah, so sasa hivi stendi ipo Gongo la Mboto I think. Yeah. Kwa hiyo hicho mimi ndio ninachokikumbuka, na nilikuwa natumia fimbo hiyo kuwachapia kipindi hicho kwa sababu wao magari yao ya Kisarawe walikuwa wanapanda kutokea hapa. Unaweza ukaona hiki ni kituo cha polisi cha Buguruni. Yeah, so tupo Buguruni sokoni, unaweza ukaona matunda ni mengi. Wewe ni komenti hapo chini kumbukumbu yako ya juu ya maeneo haya ya Buguruni ipoje. Ni maeneo ambayo yana watu wengi kiasi na pilika pilika, so unaweza ukajionea mwenyewe. Matunda ni mengi sana maeneo haya. Sorry, ya niko na flu kidogo. Lakini cha msingi ni kwamba usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili tuweze kuzidi kuwa wengi zaidi. Kama nilivyokuambia, bado watu kama 170 sasa hivi tuweze kutimia watu 1000, na lengo letu basi ndani ya mwaka huu kabla hujaisha, kabla ya Krismasi inshallah tuweze kufikisha au watu 1000 ili tuweze kuleta vitu vizuri zaidi. Unaweza ukaona matunda hayo mwenyewe, mananasi hapo bei rahisi sana, ya maparachichi bei ni rahisi mno. So unaweza ukanikomentia hapo unaionaje Buguruni na nini kiboreshwe zaidi hapa Buguruni. Ya, haya yote ni maeneo ya sokoni. Haya yote ni maeneo ya sokoni Buguruni. Ya, unaweza ukajionea mwenyewe. Watu ni wengi na biashara zinaendelea. Maarufu sana maeneo haya, ni maarufu sana soko hili kwa matunda. So unaweza ukaona hapo. Yeah. Unaona haya mananasi haya hapa, haya jelo yani 500, haya 700, haya 1000, alafu haya hapa 1500. So wewe niambie tu, mimi nitakuchukulia. Yes, kama unavyoweza kuona bei ya mananasi yale pale, yeah, kuna kuanzia shilingi 500, 700, buku na buku jelo. Buku maana yake buku 1000. Yaani mananasi yote yale pale unavyoweza kuyaona kwa each one haili $1, yani ni less than $1, na less than a half dollar, yani ni chini ya dola moja kabisa. Yeah, so unaweza ukaona jinsi gani vitu ni bei rahisi hapa Buguruni. Buguruni bwana, skyscrapers si nyingi. Skyscrapers si nyingi kwa sababu ni mji ambao naweza nikasema unakaliwa na indigenous wengi. Mimi naweza nikawatania mara nyingi, nawatania watani zangu kwamba wamebakia Buguruni tu Wazaramo na Wazaramo ndio wamebakia Buguruni baada ya kusukumwa kutoka Kariakoo, sasa hivi wako Buguruni. So skyscrapers sio nyingi but bado papo na development, so unaweza ukaona mwenyewe ni jinsi gani panavyoonekana Buguruni. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Yeah. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Hapa ni Buguruni sokoni, unaweza kuona skyscrapers ni moja moja sana. Yeah. Ila ndio hivyo. Yes, unaweza ukaona mabishano hapa na pale kuhusiana na football, watu wa Dar es Salaam ama watu wa Tanzania, ndio kitu ambacho tunafurahia zaidi kwamba Ni watu wa peace and love, yani yeah, we don't care, tunajali sana furaha zetu. Unaweza ukaona yeah, watu wanabishana kuhusiana na futiboli. So niko Buguruni wazee, niko Buguruni. Unaweza ukaniambia hapo nakaa mitaa gani, mimi nitakuja kukuonesha. Hii yeah, hapa ni Buguruni Rose. Hapa ni Buguruni Sheli. Sasa nimefika, nishatoka Rozana, sasa niko Sheli. Yeah, mdogo mdogo tuendelee ku explore. Kama unavyoweza kuona hizi ni nyumba za shirika la nyumba. Yeah. Kwa hiyo niambie hapo kumbukumbu yako inakutuma mpaka inakupeleka mwaka gani, inakukumbusha nini juu ya Buguruni. Lakini kitu kingine ambacho kinapatikana Buguruni ni tunaweza tukasema ni nini? Ni mitumba. Yeah, mitumba. Hapa mitumba bwana ndo mahali pake. Mitumba hapa ni bei rahisi mno, unaweza ukaona hapo mwenyewe. Yeah. Mitumba ni bei rahisi mno, watu wako hapa wanajisevia wenyewe mitumba. Mitumba, I mean second hand clothes. Yeah, second hand clothes. Used clothes, nguo ambazo zishatumika labda katika developed countries. Mara nyingi huwa zinaletwa katika nchi zetu as a second clothes. So zinapatikana maeneo haya, lakini hata vile vile zile mpya kabisa pia zinapatikana kwa bei ile ile ya Mtanzania. So unaweza ukaona Buguruni ni soko ambalo linajitosheleza nalo. Yeah, unaweza ukaona hizi hapa ni mpya. Yeah. Mabegi pia yanauzwa hapa, skyscrapers hapa na pale zipo. So unaweza ukaniambia wewe una kumbukumbu gani kuhusiana na Buguruni?
Karibu
Yeah, magodoro pia yanauzwa maeneo haya, unaweza ukaona kuna magodoro,
ofa, ofa, ofa. Karibu Post Fashion, tunakupa jezi za aina zote kwa bei ya shilingi 12,000 tu, na tunakupa jeans quality kwa bei ya shilingi 12,000 pekee. Karibu Post Fashion.
unaweza ukaona hapo kuna magodoro, maduka ya simu.
Post Fashion.
Hiyo ndo Buguruni. Niko maeneo ya Buguruni Sheli hapa.
Ofa, ofa, ofa. Karibu Post
So kama nilivyokuambia katika video zangu zilizotangulia ni kwamba maeneo mengi ya Dar es Salaam yanajitosheleza, yani katika hizo hizo nani zake tunaweza tukaita nini zile centers kama Tabata, Buguruni na maeneo mengine yanajitosheleza katika huduma, yanajitosheleza katika huduma.
zote kwa bei ya shilingi 12,000 tu, na bei ya shilingi
Maanake unaweza ukapata chakula kwa bei rahisi, nguo kwa bei rahisi katika maeneo hayo hayo, si lazima uende Kariakoo. Yeah, na hivyo hivyo ndivyo ilivyo katika Buguruni. So wewe mwenyewe unaweza ukaona hapa, tumepita kule, unaona maduka ya simu hayo hapo. Yeah. Na ujenzi wa barabara hiyo hapo ya mwendo kasi unaendelea, ukiwa unaendelea. So ni sehemu ambayo inavutia. Yeah. So unaweza ukaniambia hapo unakumbuka nini kuhusiana na Buguruni? Yeah. Pale ni shule ya msingi Hekima, shule ya msingi Hekima Buguruni. So twenzetu mpaka Buguruni Sheli kabisa pale junction, nikakuoneshe kitu kimoja ya kinachopatikana hapo, lakini wewe unaweza ukaniambia unapatikana mitaa gani ili mimi niweze kufika huko. Yeah. Kama nilivyokuambia vitu huku ni bei rahisi sana, vitu ni bei rahisi mno. Yeah. Wewe mwenyewe unaweza ukaona hapo namna gani panafanania, ni namna gani panafanania hapo. Hapa ni Buguruni Sheli hapo, unaweza ukaona hapo. So nimetoka huku Rozana. Yeah. Buguruni sijajua ni mtaa ambao wamezaliwa celebrity gani, sina hakika, Kwamba ni mtaa ambao wamezaliwa celebrity gani, lakini ni miongoni mwa maeneo maarufu sana. Si leo, tangu zamani, kama navyoweza kukwambia, stendi ya kuelekea kwa ndugu zangu Wazaramo ilikuwa hapa. Kwa hiyo ni mtaa ambao ama ni maeneo ambayo si leo, tangu zamani ni maeneo ambayo ni maarufu, ni maarufu yeah. So unaweza ukaona mwenyewe, unaweza ukaona jinsi gani panaonekana hapa Buguruni. Sasa wewe unaweza ukanikomentia hapo, unaweza ukanikomentia kwamba ni mtaa huu au maeneo haya ya Buguruni amezaliwa celebrity gani, nikomentie hapo. Ya, mitumba kama nilivyoweza kukuambia ipo pia. Ipo. Yeah, leo niko Buguruni wazee, niko Buguruni, nadhani wenyewe mnaona. Na hapa ni shule ya msingi Buguruni. Kama wewe ulisoma hapa unaweza ukaniambia. Ya, hapa ni shule ya msingi Buguruni, ipo hapa, unaweza ukaona shule ya msingi Buguruni. So ni unyama sana, unaweza ukaona ni sehemu ambayo lakini unatakiwa kuwa makini kwa sababu ni iko na crowded. Bado niko Buguruni, bado niko Buguruni. Ya, unaweza ukaniandikia hapo kumbukumbu yako juu ya mitaa hii hapa ya Buguruni, kumbukumbu yako juu ya mitaa hii hapa ya Buguruni. Unaweza ukaona hapa ni makutano ya barabara ya Mandela na barabara ya Uhuru. Ya, pale ni makutano. Yes, pale Buguruni Sheli hapa. Hii mitaa ya Buguruni Sheli ni makutano ya barabara ya Mandela na barabara ya Uhuru. So niandikie hapo unapatikana mitaa gani, mimi nitakuja ku explore. Yeah, nitakuja ku explore huko bila shida yoyote. Mimi nakuletea maeneo ambayo wengine hawajakuletea. Ya, cha msingi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Unaweza ukaona lile bango pale la Mwanetu Zero Brain. Yeah, lile pale ni bango la Mwanetu Zero Brain. So ni sehemu ambayo ni strategic. Yeah. Maeneo haya hapo utakutana na indigenous wale wale, wazawa, maeneo ya wazawa ya yaliyobakia Dar es Salaam ni haya hapa ya Buguruni. Unaweza ukaona, niandikie kwenye comment nini kiboreshwe, nini kiongezwe, ungetamani niende wapi zaidi ukaone, na mimi nitaenda. Yeah, kama nilivyokuambia barabara ya Mandela nayo imeingia katika mpango wa mradi wa magari yaendayo haraka, yani mwendo kasi. Yeah, imeingia katika mpango wa magari yaendayo haraka, yani mwendo kasi. Na barabara ya Uhuru nayo tayari washamaliza hapo kujenga, bado kipande kidogo tu cha kutokea I think Gereji mpaka Karume. Yeah, Gereji mpaka Karume. Lakini Mandela nao ni kuanzia hapa Buguruni mpaka external pale. Yeah, mpaka XA, mpaka Riverside, mpaka Riverside. Yeah, wataendelea na ujenzi wa barabara ya magari yaendayo haraka. So unaweza ukaona mwenyewe kwa kule kile pale hivi unavyokiona ni kiwanda cha Bakhresa. Yeah. So unaweza ukaona. Sasa twende upande huu hapa huu. Twende kwa upande huu tukaone nini kinapatikana kwa upande wa huku. Yeah. Hapa nakatiza barabara ya Uhuru. Hii huku kushoto kwangu unayoiona ni barabara ya Mandela. Yeah, hapa nakatiza barabara ya Uhuru kuelekea katika daraja maarufu la Buguruni hapa Sheli, ambalo watu wengi hupanda na kupiga picha. Yeah, bango la Mwanetu ili hapa hili. Bango la Mwanetu Zero Brain ilo hapo. Yeah. So twenzetu mpaka hapo Darajani tuweze tukaone nini kinafanyika hapo. Ni daraja maarufu sana ambalo watu wengi wakitoka mikoani huweza kufika pale na kupiga picha, hata kama wazawa nao hufika pale na kupiga picha. Yaani hili ni maarufu kama lile la Manzese. La Manzese, ndugu zangu Wasukuma na wao walikuwa wakifika Dar es Salaam, basi lazima wapitie pale wakapige picha ya. Na hili vile vile watu wakitokea mikoani hapa. Sasa sijajua ni wakina nani, sijui ni sisi wa Makonde ama sijui ni wao wenyewe, lakini ni daraja maarufu mno hilo hapo. Kama unalikumbuka unaweza ukanikomentia hapo. Ya, leo niko Buguruni wanangu, niko Buguruni hapa, Buguruni hapa. Unaweza ukanikomentia hapo, una kumbukumbu gani juu ya maeneo haya niliyopo? Ni maeneo maarufu sana katika jiji la Dar es Salaam, ni maeneo maarufu sana katika jiji la Dar es Salaam. So twende tukapande daraja, twende tukapande daraja tuweze kuona, tuweze kuiona Buguruni kwa juu. Yeah. Buguruni ni vibrant area ya wazawa, indigenous wanapatikana hapa. Yaani kama ilivyo American indigenous wake ni Red Indians, basi na Buguruni ukitaka kuwapata indigenous Salamo unaweza ukawakuta Buguruni. So unaweza ukafika maeneo haya na ukaweza kuwaona. Yeah. So hapa nipo ndo napanda daraja. Napanda daraja, panda daraja nikuoneshe maeneo ambayo watu walikuwa wanafika na kupiga picha. Yeah. So unaweza ukaona niko juu sasa, niko at the top ya Buguruni. Huku hapa hii barabara inaitwa Mandela Road, inaelekea bandarini moja kwa moja, lakini mbele utakutana na junction ya kuelekea Mbagala, Temeke na maeneo mengine. Lile pale juu unavyoweza kuliona ni daraja la Mfugale ya ambalo linachukua barabara ya Pugu ama Nyerere Road ya. Na kile pale mbele tena ni kiwanda cha Bakhresa. Kwa huku hivi hapa kule gari zinazoenda ni Uhuru Road, Kariakoo, Posta na maeneo mengine. Yes. Kama unavyoweza kuona kule ni Uhuru Road ya. Huku sasa ndio Buguruni yenyewe. Aha, Uswahilini. Ya. Hili daraja, sorry, hili daraja hapa ni la treni ya SGR. Lakini kwa mbele kule sijui kama unaweza kuona ndio daraja la Mfugale. Aha. Kwa huku sasa, huku hapa ni kuelekea Tabata, external Ubungo, Mbezi kwa mbele mbele, unaenda kuungana na Morogoro Road mpaka Mbezi huku hapa. Lakini huku ndio kwa indigenous wenyewe yeah. Unaweza ukaona ni Buguruni. Kuna skyscrapers hapa na pale, unaweza ukaona mwenyewe bado kuna skyscrapers unaweza ukaona yeah.
Tunachukua video mwanangu.
Unaweza ukaona skyscrapers hapa na pale yeah. Huku pia ni Buguruni hapa, Buguruni sana. Buguruni.
Ndio uone mdogo wangu. Sasa unaona hapa. Hapa kaongea na dereva nini kamuomba, akamwambia kaangalie, kafanikiwa karudi. Maana leo anawaachaga.
Yes, unaweza ukaona yeah. Huku hapa ni Buguruni, Buguruni Sheli kwa nyuma ndio unaweza ukaona mitaa yao hapa. Hii ni skyscrapers ambayo bado inaendelea kujengwa.
Ya, bado niko Buguruni. Ya, unaweza ukaniandikia hapo unakumbuka nini ama una historia gani na Buguruni? Ya, hii ndio Buguruni kama unavyoweza kuiona. Nipo juu hapa kwenye daraja. Nipo juu kwenye daraja. So unaweza ukaniandikia hapo unakumbuka nini ama Buguruni wewe kwako ina historia gani? Hiki ni kituo cha daladala, unaweza kuona hapa. Ni kituo cha daladala cha Buguruni. Yeah. So usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Yeah, ili tuzidi kuwa wengi na mimi nizidi kwenda maeneo mengi zaidi. Yep. Kwa kule mbali kabisa ni Vingunguti, labda pengine na Tabata. Unaweza ukaona. Hapa nimeamua nikulete uweze kuona mitaa ya uswazi kabisa ya Buguruni huko hapa kwa watani zangu hawa Wazaramo. Ya, unaweza kuona zile daladala pale chini zinaenda Tabata, Tabata cha Ng'ombe, Barakuda, Bima kupitia Vingunguti Machinjioni. Ya, unaweza ukaona hapo. Yes, kwa hiyo unaweza ukaona mwenye huku ndo Uswazi sasa. Vingunguti, Buguruni na maeneo mengine kwa huku hivi hapa Tabata, Barakuda, Bima na maeneo mengine. Huku hapa hivi hapa unaweza kuona ni Ubungo, njia ya kuelekea Ubungo. Ya, njia ya kuelekea Ubungo hii hapa. Kwa hiyo leo niko Buguruni wanangu. Mimi nachoomba muweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili tuzidi kuwa wengi na nizidi kupata nguvu zaidi ya kuwazungusha katika mitaa mbalimbali. Naitwa Navigator Chinduli na hii ni Malenga Wetu TV. Ya, endelea kufurahia mandhari ya Buguruni, lakini msingi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Bado watu kama 100 hivi, ya 130 labda 170 tuweze kufika 1K. 1K ndio unyama, tutaendelea kuwa katika njia nzuri ya kuweza kuzalisha maudhui. Ya, so unaweza ukafika na ukafika hapa Buguruni ukaja kutembea mwenyewe na kujionea. Ya, unaweza ukaona hapa. Bado niko Buguruni wazee. Bado niko Buguruni. Foleni ipo ya hapa na pale. Yep. Niambie hapo tupige story, unaionaje Buguruni na historia yako inakukumbusha miaka gani hapa Buguruni? Ya, miaka gani? Mimi nikirudi way back nyuma nilishawahi kufanyaga kazi pale kiwanda kile pale cha kwa Bakhresa. Nishawahi kufanya kazi hapa hapa hapa, ngoja ni zoom uweze kuona hapa katika hilo jengo ni kwa Bakhresa, nishawahi kufanya kazi. Ya, na maeneo haya bwana, chakula ni bei rahisi sana. So watu wa viwandani wanajivunia sana kufanya kazi hapa kwa sababu vyakula ni bei rahisi. Kama unavyoweza kuona matunda ya kutosha, vyakula ni bei rahisi kwa sababu huko hapa ni lower people income neighborhood. Ya, ndo maeneo yao haya hapa. Lower people income neighborhood. Ya, Buguruni hiyo. So niambie tu wewe unakumbuka nini hapa Buguruni? Tukio gani ukisikia Buguruni linakujia kichwani?
Mkesha huu utafanyika Ijumaa ya Disemba 13, 2020 katika uwanja wa Tanganyika Packers Kawe ni kuanzia saa 2 kamili usiku na kuendelea.
Niambie hapo na mimi nitapita na komenti yako hapo. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Yeah. Hii ni Buguruni wazee. Hapa niko juu kabisa.
Usipange kukosa, watu wa dini zote mnakaribishwa.
Niko juu kabisa.
Ni ule mkesha mkubwa na wa kihistoria, mkesha usiosahaulika.
Yeah. So usisahau kusubscribe hapo, bonyeza hapo chini hapo sehemu upande wako wa kulia hapo chini pameandikwa subscribe.
Chako ni chako
Subscribe tuweze kuwa wengi zaidi hadi wakati mwingine. Leo nilikuwa Buguruni.
na usiku usipokosa Bulldozer wa Rise and Shine.
Asante sana. Buguruni ni pazuri, ni soko la ni maeneo ya neighborhood ya Waswahili na panapatikana vyakula vingi vya Kiswahili, matunda ya mitumba ya so karibuni sana Buguruni.
Ni mkesha ambao hautasahaulika maisha yako yote, hautasahaulika. Ni mkesha ukombozi wa ardhi, ni mkesha wa kufuta kila kesi na.
Hadi wakati mwingine. Masalam.